It's about time, E News kubwa kuliko mwanangu. Yes, na story ya kwanza inatoka kwa Zabibu Kiba. Anasema bana, yeye Alikiba anamchukulia kama dingi kwa sababu amekuwa akiwanyoosha sana endapo kunakuwa kuna maovu yanatokea au kitu fulani hivi ambacho kinaonekana si sawa, yamekuwa ni mtu fulani mwepesi sana wa kukikemea, au sio? So sometimes hata kama sasa hivi yuko kwenye ndoa na nini, akiona simu ya Kiba tu huwa anaogopa sana kwa sababu amekuwa akimgombeza, hajali yuko kwenye situation gani. Sana piga story na E News ya EAST Africa TV, Zabibu Kiba.
Ni albamu nzuri, nadhani wewe mwenyewe umeisikia, haichoshi, haiboi, haijapoa na imani watu wataipokea vizuri.
Ngoma yako special na ngoma yako ambayo umeipenda kuliko zote kati ya ngoma 16 kwenye album ya Only One King ni
Ile ilionyeshwa video ile ndo my favorite song.
Oya Oya.
Hata kabla haijatoka alishawahi kumsikilizisha zaidi ya mara mbili matatu, nikamwambia hii. Lakini kuna ile nyingine ile watu waliokuwa waiba sana ile nini niteke haya kama hicho ile.
Hii ameandaa kwa muda gani? Alikuwa anasikilizisha kwa muda gani?
Sijui kaandaa kwa muda gani, lakini nikopo sometime nikienda kwake ama nikiwa nimepanda kwenye gari yake anaweza kaniambia, Zabibu, ngoja nikusikilizishe vyombo. Kwa hiyo nilibahatika kuisikia, kwa hiyo nikaipenda ile oya oya.
Ukaipenda. Wakati pale unatoa speech kuhusiana na your brother Alikiba, ukasema Alikiba ni mkali sana. Nataka ufafanue ukali wa Alikiba uko wapi? Sisi tunamwona Alikiba mtu mmoja very humble, unasema Alikiba ni mkali sana. Hem, fafaduka vizuri.
Kweli ya, ni mkali, yuko serious. Ndio maana nikasema kwamba Ali nampresent kama father. Kwa hiyo ukisema mtu kama ni baba, ina maana kuna vitu fulani ambavyo anavichukua, kwa hiyo lazima ukali unakuwepo.
Ukali wake kwenye nini?
Kwenye kila kitu unaanza kuona umeenda wrong. Oh, my friend, usiombe ukakutana naye.
Kwa sababu mimi naona ndugu zake ambao mnamfuatia mpo same age kidogo, japo amewaacha kiumri, lakini kiumbo mnaweza kama kidogo mkabishana bishana.
Hapana, usidanganyike labda na umbo ama urefu. Ali ni kaka yetu wa kwanza, kazaliwa 86. Mimi nipo kwenye 90 huko. Huoni kama ameniacha mbali? Lakini pia tuseme ni malezi ya mama yetu. Mimi hata mdogo wangu ananifuatia nimempita I think miaka 7 au 6, lakini ninamheshimu like kama yeye ndiye mkubwa kwangu. Ni vile the way mama yetu alivyokuwa tufunza.
Hasira za Alikiba huwa zinapanda zaidi kwenye nini mkimuyu?
Au ukikuona umeenda tofauti na kile alichokuelekeza. Yaani hata hivi sasa hivi nimeolewa, lakini akiona nimeenda tofauti, ukiona simu yake naanza kutetemeka, najiuliza nipokee nisipokee.
Kwa sababu wewe ni dada yake na Alikiba, uko naye zaidi kabisa Alikiba. Kitu gani sasa tukijui kuhusiana na Alikiba afu kwenye family yeye ndio yuko hivyo kabisa, shamba lina ukali? Ni mtu aina gani yani?
Ni mtu poa, ni mtu kama nilivyosema pale, ni mtu poa, yuko fresh na wala ukikaa naye huwezi kuboreka.
Mara mwisho kupiga ilikuwa sababu gani au kufokea?
Alinifokea juzi juzi kati, kuna tukio moja nilifanya akanifokea.
Ilikuwa gumzo mitandaoni?
Wala si gumzo mtandaoni, sisi wenyewe familia.
Akakupa onyo gani? Mfanye kama anakupa onyo, fanya kama.
Akanipa tu ile onyo kwamba sitaki hivi na hivi na hivi.
Sikia bwana Zabibu, nikwambie kitu. Mpo kwenye familia ya mastaa sana, kuanzia mama, kuanzia Alikiba mwenyewe, Abdu Kiba, Abu Kiba na Abdu Kiba. Zikitokea pressure za mitandaoni, pressure za kushambuliwa na vitu kama hivyo, mnaziendo vipi vitu kama hivyo?
Ukweli unakuwa unaujua wewe mwenyewe. Ukiona na panic basi maybe labda sometimes mimi ni binadamu, kuna muda nazidiwa na maneno anayoongea kwa sababu sijatolewa nini ile inaitwa nyongo. Lakini end of the day nakuwa najua ukweli ni mimi naujua, kwa hiyo siwezi kupanic. Ndio maana mara nyingi watu wanaonaga kinaweza kikatokea kitu sisi tukawa tuko kimya, au mtu yote ambaye inamhusu kamkuta yuko kimya kwa sababu si kweli.
Kwenye upande wa familia mnazichukuliaje lakini story kama hizi zinazowahusu zinavyotokea?
Kwa sababu wao ni watu maarufu, kwa hivyo vitu lazima viwepo. Kwa sababu unaweza ukasema nafanya hivi, yes, yaamini sio mkamilifu kihivyo. Kwa hiyo kila kitu anachokifanya akawa sawa. Kwa hiyo kila mtu ana mwitikio wake wa kupokea lile jambo analokuwa analifanya au analiongea. Kwa hata hilo tokea leo, unaweza ukashangaa baadaye tukaenda kwenye mitandao tukakutana na comment ambazo si nzuri. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na muonekano wake the way anavyokuwa anakipokea kitu. Hiyo haiwezi kukataa.
Upo kwenye familia ya muziki, hujatamani naye kuwa mwanamuziki kidogo Zabibu? Kwa nini?
Siwezi. Mpaka leo nimebaki kwa shabiki. Asante.